Mchungaji Peter Msigwa ambaye ameweza kutoa pongezi kubwa sana kwa rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete, lakini pia na Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa na kwa kipindi cha muda mrefu sana akiwa kama katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini baada ya kuweza kulamba uteuzi wake ni kwamba katika jambo ambalo wamejitahidi sana kuweza kupiga vita lilikuwa ni swala zima la maandamano, yaani katika hoja ambayo imeweza kuuliwa, lakini pia kama ilikuwa ni nafasi pekee sana kwa watu ambao wameweza kuhusika na kuua hoja ya maandamano, basi bila shaka ni Mheshimiwa Rais Kikwete, lakini pia na Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Bila shaka nafikiri kwa watu wengi sana wanaweza kalichukulia kama ni jambo rahisi ama ni jambo jepesi sana, kwa sababu kwa kipindi cha muda wa miezi kama 3 iliweza kupita, pindi ambacho chama pinzani ambacho ni chama cha Chadema ambacho kiliweza kuweka ilani yao, lakini pia kiliweza kuhakikisha kabisa kwamba katika kile ambacho wameweza kudhamiria kuweza kufanya maandamano ambayo ilikuwa ni maandamano ya amani, na wakiamini kabisa kwamba ni maandamano ambayo pengine yanaweza yakaleta yale maendeleo ambayo wananchi wamekuwa wakiyataka. Lakini bila shaka ukijaribu kwenda mbali sana katika nchi ambazo zilikuwa zimeweza kuzoea maandamano kwa asilimia kubwa, ambapo zilikuwa zinaleta changamoto kwanza ya vita, lakini pia na uchochezi ambao ulikuwa unafanya maendeleo katika taifa husika unakosekana, kwa sababu manake panapokuwa na mwendelezo maandamano kwa kila siku, ambapo kunakuwa na mchafuko unatokea, lakini pia hata zile shughuli za kijamii zinakuwa tena kabisa hazipo tena, manake kwa nchi kama nchi kuweza kuingia katika maisha kuweza kuhakikisha kabisa kwamba inakaa vizuri inakuwa ni tofauti na vile ambavyo taifa linakuwa limeweza kuplan kama moja ya development, ambapo kwa kila Mtanzania inabidi kufikia hatua ya kuweza kumudu, lakini pia na kukidhi haja zake na mahitaji yake ya msingi. Hivyo nafikiri ilikuwa ni kauli madhubuti, lakini pia ni kauli ya kishujaa kutokea kwa mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa pia ni moja ya mbunge kwa